Na hivi sasa usalama umeimarishwa katika eneo hilo. Hebu tuwasikilize wakuu wa usalama wanasemaje.
Concerning our preparedness, I want to report to the people of Ol Kalou and the country at large that yes, we are prepared. Of course, we have deployed as per the request of the IEBC, and we want to assure the people of Ol Kalou that they will be secured. Let them wake up in the morning on Thursday, come, vote, and then leave. Each party has been around to have an agent in every polling station. So let us give this agent time to oversee on behalf of the various parties what will be happening inside the voting hall. Otherwise, we believe that everything will go on smoothly. And at the end of Thursday, by Friday, we should be having a new member of parliament for this region. So far, nothing has been reported to the police in terms of anything resembling insecurity. So I think so far, so good. I want to say that even if you move around the constituency and the county at large, there is no tension whatsoever. People are going about their business. You may never even know that there were campaigns yesterday.
Na mtazamaji, hao ni maafisa wa usalama kutoka eneo hilo la Nyandarua wakieleza namna mikakati imewekwa kuhakikisha usalama unaimarishwa kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Nikisoma jumbe hapa, anasema anaitwa Eddie Omondi, anasema uchaguzi wa Ol Kalou lazima ufanyike na usalama lazima uimarishwe. Mwingine anaitwa Kevin Kiongera anasema tunangojea Alhamis. Ndio hisia zako mtazamaji. Pia baadhi ya viongozi kutoka eneo hilo la Mlima Kenya wamezungumzia hali halisi na vilevile wito wao kwa Wakenya. Hebu tumsikilize gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru.
Na sisi tunaomba kura kwa unyenyekevu, kwa sababu tunajua kura zinatoka kwa wananchi. Kwa hivyo huku Ol Kalou pia tunataka kuhimiza that there be peace during elections and that those who have brought this kind of violence, irrespective of whichever party they come from, tunajua ni nani walikuwa wamesema nani asikakuje. Kwa hivyo wachunguzwe na wachukuliwe hatua.
Naam, mtazamaji, ndo hisia ambazo zinatoka katika eneo hilo la Mlima Kenya. Ikumbuke kwamba eneo bunge la Ol Kalou ni eneo ambalo liko katika eneo hilo la Mlima Kenya, na ni vizuri tuangazie semi za viongozi na pia maafisa wa usalama. Dismas Mokua, tuzungumzie swala lingine ambalo limejitokeza hapa. Tuliona miradi mbalimbali ikizinduliwa wakati wa kampeni za uchaguzi, na hapo jana IEBC ilikamilisha kipindi cha kampeni Ol Kalou. Labda sijui mtazamo wako ni upi wakati ambapo tunaona kwamba serikali inaendeleza miradi wakati kuna uchaguzi mdogo. Mtazamo wako ni upi hasa?
Tangu tupate uhuru, wakati kuna hii by election, unaona kwamba kuna concentration nyingi sana ya mambo ya maendeleo, na ukiuliza wale viongozi wanasema kwamba sisi hatuwezi acha kufanya kazi manake kuna uchaguzi. Lakini ukiangalia kwa undani vizuri kabisa ni kwamba mara mingi ya maendeleo yanapelekwa huko ndiposa wale watu ndio wapige kura kwa chama fulani ama kwa mrengo fulani.
Mrengo fulani.
Lakini vile daktari hapa amesema hivi kulingana na mambo ya goons, na nafikiri ni jambo la kukera sana. Kule Kisii kuna yule kiongozi anaitwa Timothy Bosire ambaye amekuja na ile system wanaita community vetting, ambapo wanasema kwamba yeyote mwenye anataka kusimama kura kiti fulani atakaa chini afanyiwe vetting na wananchi kabla hajaenda kusimama kwa chama chochote. Mimi naona ingekuwa ni kitu yenye tungefanya Kenya mzima, ndiposa yoyote mwenye anajulikana kwamba anachukua vijana wanaenda kuwa goons, community iseme kwamba sisi hatutaki huyu awe kiongozi. Manake kama unaenda kupigua kura, manake wewe unapeana hela kwa goons, inamaanisha kwa miaka 5 hauna incentive ya kuleta maendeleo.
Ndio.
Manake unajua tena after every 5 years you are going to use goons. Kwa hivyo ingekuwa ni jambo la muhimu sana kwamba sisi Wakenya wote, manake hivi sasa vile umekaa hapo hivyo, kuna rafiki yako mmoja mwenye unajua mkiwa na kamiti ya matanga huwezi muweka awe treasurer ama awe mwenyekiti, manake zile hela zinaweza enda hivi hivi. Na sisi kwa kila kijiji, kwa kila constituency tunajua watu. Sasa tuongeze kwa hiyo list hao wenye wanachukua vijana wanaweka kwa goons, ndiposa tuwasipatie, tuwa blacklist, basi hiyo blacklisting.
Blacklist.
Haya, kwa mambo ya maendeleo, hawa viongozi wana encourage watu waende goons. Hivi juzi umeona kwamba yule PS wa MSMEs, Susan Mangeni, wamekuja na ile kitu inaitwa Nyota. Sasa kuna Wakenya wanaenda huko kama 120,000 ambao wamepata 50,000, wanataka kutengeneza maisha yao yaende juu, lakini upande wa pili kuna viongozi wengine wanawaambia hapana, msiende kwa hiyo laini, kujeni hapa mningojee kila siku kwa soko niwapatie shilingi 10, niwapatie shilingi 100. Sasa unaona kwamba kama serikali imeleta kitu kama Nyota, mbona viongozi wote wawe ni wa upinzani wawe ni wa serikali wasi encourage watu waende kwa hiyo kitu kama Nyota?
Ndio.
Mbona tena unapata viongozi wanawachukua nje? Alafu nimeona Kisumu wao viongozi wameletwa, sorry, kuna wale suspects. Sasa wale wenye walikuwa wanawapatia hela wako wapi?
Ndio.
Sasa wamebakia wao peke yao.
Wanaumia.
Aya, pia hapo Kisii kuna yule kijana mwenye ameumia, ameaga dunia, na tulikuwa tunaambia kwamba ndiye alikuwa analeta mkate jioni.
Ndio.
Sasa lazima watu wajiulize, ukiwa kijana umepatiwa, hata tuseme kama umepatiwa 1000, kisha uende huko upigwe, bibi yako, watoto wako, familia yote itakuwaje?
Ukufe. Wazazi wako.
Alafu ingekuwa ni jambo la maana sana kwa swali zenye umeuliza kwa mambo ya maendeleo. Haya mambo ya maendeleo yasikuje tu wakati wa by election, iwe tu ni kila wakati.
Ndio. Kila wakati.
Manake hii sasa hivi nimesikia hapo hivyo, kuna jamaa mmoja alikuwa amesema kwamba ukiona kwa hizi SMS, ati hebu nisaidie 1000 kwa agents, walikuwa wamesema siku zilizopita ilifaa tu uende kule Ol Kalou ungepata hizo hela, manake kulikuwa na pesa huko.
Watu wanasema wahamie huko hivi sasa.
Kulikuwa gasi inapeanwa, hata kulikuwa na boti. Watu wanauliza hivi sasa hapa kuna maji ama kuna lake? Kwa hivyo haya maendeleo inafaa yakuje continuous for 5 years, tusije tukangojea wakati wa kura peke yake.
Kila wakati. Ndio. Ndio. Shukran sana kwa hilo. Ni kushiriki.